Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Saa ya Kuchota Baraka. Tunaamini katika neno la Mungu tutabarikiwa katika kipindi hiki. Ninaomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Umetupatia hazina ya maneno mawili, asante sana. Tunaomba hazina hii tuitambue, hazina hii tuitumie, maana kushukuru ni kuomba tena. Tunaomba tuingie katika shule ya wakoma 10 ambao walimsihi Bwana wetu Yesu Kristu, wakaomba watibu, lakini wale 9 hawakurudi. Msamaria alirudi, na sisi kabla ya kuanza kipindi hiki tunarudi kama Msamaria kushukuru kwa yote ambayo umetujalia mwaka uliopita, na tunaomba utubariki katika saa hii, kile utakacho kichota kitusaidie katika maisha yetu na kiwe baraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuketi. Mada yetu ya leo, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Naomba turudie tena, wale tisa wako wapi? Turudie tena, wale tisa wako wapi? Huku Bukoba mimi tangia ninakuwa nikiwa mtoto baadaye kijana, tulizoea ukiletewa zawadi kwenye tenga ama kikapu, kikapu hicho akirudi tu unaweka naweka zawadi. Wamekuletea labda senene, kikapu akirudi tu unaweka zawadi. Na mnavyojua hata wakina mama wakienda kutafuta senene, akaleta senene nyumbani, baba wa nyumba na yeye atatoa zawadi, atanunua kanga, atanunua kitenge, kwamba hicho ulichokileta na wewe urudi mikono mitupu.
Kama ni kikapu unaweka kazawadi fulani, kama ni tenga unaweka kazawadi fulani. Ndiyo utaratibu. Kwa hiyo na Mungu ana kikapu cha neema anatupatia, akirudi tu tunaweka kitu fulani, tunashukuru. Hawa wakoma, ukoma ulikuwa ni ugonjwa enzi zile ambao ni tofauti na enzi hizi. Kuna madawa wanatibiwa, lakini enzi hizi hapakuwepo na madawa. Kwa hiyo walikuwa wanakaa kule kando kando mwa kijiji, na walikuwa wamebeba kibao kimeandikwa mimi ni najisi. Wakisikia watu wanatembea wanaanza kusema mimi mkoma, mimi mkoma, kusudi wasiwakaribie. Walikuwa na maisha ya shida. Sasa Yesu akawatibu 9 ni Wayahudi na yeye alikuwa ni Myahudi, lakini mmoja Msamaria ndiye aliyerudi. Sasa hapa kuna maelezo kidogo. Yesu alisema nenda mkajionyeshe kwa makuhani. Wayahudi hawakuwa wanapatana na Wasamaria, na huyu Msamaria akwenda karudi. Sasa labda alikuwa anaogopa huku nakoenda ni shida, lakini akarudi. Ilikuwa waende kwenye hekalu, akarudi kwa Bwana wetu Yesu Kristu ambayo ni hekalu lenyewe, akarudi akatoa shukurani. Kama kuna kitu ambacho kinakaa sana kwenye kamusi ni neno shukurani. Wakati mwingine unalikuta kwenye kamusi, ulikuti kwenye maisha. Leo ninapenda tuliangalie ili neno shukurani na wale 9 ambao hawakurudi. Kuna mtoto mmoja aliitwa Amari. Amari alimtembelea rafiki yake, alikuwa anafanya sherehe ya siku ya kuzaliwa, na mama yake akasema ukienda kule mkimaliza kula kila kitu umshukuru, shukuru wazazi wa rafiki yako. Katoto kaliporudi mama akakauliza, umeshukuru? Kakasema hapana, aliyenitangulia alisema asante sana, wakamwambia haina haja. Walimwambia kwa Kiingereza don't mention it, yani ustaje. Akasema kwa vile aliyenitangulia alishukuru akasema ustaje, kwa hiyo mimi nikaona hamna haja, hamna haja. Hawa wakoma wengine 9 ni kama waliona kwamba hamna haja ya kushukuru. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukurani, tena kwao itasikiwa shukurani. Shukurani isikike. Naomba turudie, shukurani isikike, shukurani isikike. Mimi ninapokaa kwenye jumuiya, tuna wafanyakazi tunakaa nao, tukimaliza kula alafu na sala, waga nawaambia asante kwa chakula. Na tukimaliza sala za usiku wote na wasalimu, tumsifu Yesu Kristu, alafu nawaambia ninawashukuruni sana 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 kwa shughuli mlizozifanya siku ya leo. Hiyo naifanya kila siku. Kuna mtoto wa kaka yangu yuko hapa anaweza kashuhudia. Alikuwa anatembelea kwenye jumuiya. Tukimaliza sala na wasalimu na waambia wote na washukuru kwa kazi za leo. Ni jambo ambalo nilijifunza kwa baba yangu. Aliniambia tukapokuwa tunamaliza kula, unamwambia mama yako, mai wa chumba, mama umepika. Ilikuwa ni shule, familia ni shule. Walimu wa kwanza ni wazazi, na somo la kufundisha la kwanza ni shukrani, ni shukrani. Useme ajali na shukrani isikike. Neno asante sana lisikike. Hata ukishapewa kitu, nenda tuma message na shukuru sana. Ndio maana huku Bukoba tuna methali inasema basime bilimu, wanashukuru kilichomo ndani. Yaani mtu ukimpatia zawadi anasema asante sana. Sasa akifungua na kuona ni bonge la zawadi, sema, asante sana, asante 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 asante, webale webale. Sasa kwa sababu asante haitolewi mara moja tu, asante. Kuna katoto kamoja kalimwambia baba yake, baba, naomba uniweke kwenye mabega Unitembeze kwenye nyumba nzima. Baba akakatembeza, kakamwambia mama, akasema mama, ninaona mbali, naweza nikashika hata ambapo huwezi ukashika. Hata baba aliyeninyanyua mwenyewe ninaposhika aweza akashika. Baba akasema kama ni hivyo, ngoja tucheze kama mchezo kidogo. Sema naomba shikilia hako ubao, shikilia vizuri mikono miwili. Mtoto akashikilia. Baba akajiondoa. Mtoto akaanza kufanya hivi miguu, nisaidie, nisaidie. Unajua ndivyo tulivyo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetusaidia. Vyote vinavyofanyika ni Mungu anayetusaidia. Akijitoa mambo hayataenda. Mungu wetu ni Mungu anayefuatilia baraka. Tunasoma Luka sura ya 11 mstari wa 17. Mmoja ambaye alikuwa ni mgeni alirudi kumshukuru Yesu. Alioji, si 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Katika maneno ya Yesu kuna toni ya huzuni, kuna toni ya kushangaa, kuna toni ya uchungu, kuna toni ya sononeko. Wale 9 wako wapi? Kutoshukuru ni dhuluma. Naomba turudie, kutoshukuru ni dhuluma. Kutoshukuru ni dhuluma. Yaani ndio maana Wahaya wanasema iwebyo bakuota si mogirotiba biba, kila ambacho wanakupatia bila kushukuru nafikiri ni mali ya wizi. Ndio maana Yesu alisema wale 9 wako wapi? Papa Benedict, Papa mstaafu, Papa Benedict wa 16 alisema hivi, Injili inaleta viwango viwili vya uponyaji. Kimoja cha juu juu kinahusu mwili, kingine cha ndani zaidi kinagusa ndani kabisa mwa mtu, ambapo panaitwa moyo katika Biblia. Wale wakoma 9 miili yao iliponywa, ni uponyaji wa juu juu, ni huku kimwili waliponywa, lakini mioyo ilikuwa haijaponywa. Huyu Msamaria alirudi, alipata uponyaji wa aina mbili. Mwili umepata uponyaji, lakini na moyo umepata uponyaji. Huyu Msamaria aliyerudi kushukuru, kuna mambo matano juu yake. Kwanza, alijitofautisha. Hawa ni 9 hawajarudi, lakini yeye akarudi, alijitofautisha. Alijitofautisha. Katika maisha, jitofautishe kwa kushukuru. Watu wengi waga wanasahau kushukuru, lakini kuwa tofauti. Naomba tuseme kwa sauti, jitofautishe. Tuseme tena, jitofautishe. Ukitaka Mungu aendelee kukubariki, kuwa tofauti, kuwa mtu wa kushukuru, jitofautishe. Pili, alikuwa na shukrani kwa mfadhili. Ukimsahau Mungu umejisahau. Msamaria hakujisahau, wale 9 walijisahau. Kuna mtu anaitwa Matthew Paul alisema hivi, watu hulia kwa ukelele usiku wakimwomba Mungu vitandani mwao, lakini hawamshukuru wakiamka. Kwa hiyo shukuru. Jambo la tatu, anasikika tena. Wengine hawasikiki. Msamaria mwema anasikika. Wengine walisikika katika kuomba, hawakusikika katika kushukuru. Katika kuomba ilikuwa ni Yesu uturehemu, Yesu ututakase, walipaza sauti wanasikika. Lakini inapofika kushukuru hawasikiki tena, ni mmoja tu anayesikika. Wale 9 wako wapi? Wale 9 wako wapi? Mwaka uliopita Mungu sote ametusaidia, lakini kuna makundi ambayo hayakurudi kwa Mwenyezi Mungu kumsaidia. Walisikika wanaomba, Mungu tusaidie, tuponye na hili, Mungu tuondelee hili shida, lakini hawajasikika katika kushukuru. Nne, asiyetegemewa anashangaza kwa kushukuru. Msamaria wa kumtegemea awe mcha Mungu, lakini anawashangaza. Ni mtoka mbali, ni mgeni, anawaibisha waliobarikiwa. Ukiangalia Katika hiki kitabu utaona wale wakoma 10 wako wanaomba, wako wanaomba, wote wakoma 10 wako wanaomba. Lakini ni picha tu ya pili, ni yule Msamaria alirudi. Yule ambaye anadharauliwa ndiye aliyerudi. Bagayaka tojukarabachumbagiza. Lile unalolidharau, unayemdharau anaweza kafanya mambo makubwa. Huyu ni kama maskini anamwaibisha tajiri, mgeni anamwaibisha mwenyeji. Wahaya tuna methali inasema, akaijuile kabila, kilichojaa ufurika. Moyo ukijaa shukrani itafurika. Shukrani ifurike. Naomba turudie, shukrani ifurike. Shukrani ifurike. Kwa kawaida binadamu tunategemea shukrani, hata unategemea mnyama akushukuru. Kuna chama India, kuna chama cha wanawake, ni chama cha wanawake wanaotumia majani na mboga tu za majani, yani awali nyama. Wana chama chao cha kutokula nyama. Walikuwa na mkutano, wakati wanaongea akaja ng'ombe dume, yani amefura, amekasirika na ni mkubwa kama tembo. Akaanza kuwaondosha karibu mwanamke mmoja amuumize vibaya sana. Mwanamke akaamaki, akasema, ng'ombe huyu hana shukrani, mimi maisha yangu yote nimekula majani nimekula majani na yeye yupo tu anatuvuruga, tungemshughulikia. Na alitegemea hata ng'ombe mwenyewe awe mtu, awe mnyama wa shukrani. Katika maisha tunategemea jambo zuri unalotenda watu walirudishe shukrani. Mungu anafuatilia baraka. Ndio maana aliuliza wale 9 wako wapi? Ina maana Mungu akikubariki anafuatilia baraka aliyokupatia. Je, ile baraka unaitumia? Wanasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kisha hoa, Mungu anachungulia ile baraka niliyompatia, mambo yanaendeleaje, mnaendeleaje huko? Yaani anachungulia, anachungulia ile baraka aliyokusaidia. Hata binadamu wa kawaida wengine wanazidisha, anakupatia kitu anaangalia unavyokitumia, anaangalia unavyokitumia, lakini wengine wanazidisha mno. Kuna timu moja, kijana mmoja nishawahi kumwongelea, alimwazima mchezaji kaptura la kucheza nalo. Sasa uwanjani watu wakawa wanashangaa, yule mchezaji anapoenda kwenye gori na yule kijana yuko nje ya uwanja anakimbia jinsi mchezaji anavyoenda, akirudi katikati na yeye anarudi katikati, na anatamka maneno. Huyu akija kando kando mwa uwanja anatamka maneno, bwana usiamshe mguu sana, chunga tikitaka, utaniharibia, utanikaribia kaptura. Huyu anapokimbia huku anaenda huku, bwana bwana, be careful, hiyo lalalala yako hiyo, hapana hapana hapana, utaniharibia, nina moja tu. Yani kila mara anakimbia huku anakimbia huku yani ni mtu amemwazima kaptura, lakini anavyolifuatilia. Hii inatuonyesha binadamu kama anapenda kufuatilia hivi, lakini anazidisha mno. Mtu kama amekuazima gauni anakaa karibu nawe kanisani yani anaanza kupangusa, bwana bwana, usikae usikae, ngoja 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 ngoja, anaanza kupangusa, lakini kisa ni kwa sababu amekuazima gauni. Yani analifuatilia, analifuatilia lile alilokuazima. Ndio maana wanasema nguo ya kuazima. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hata aliazima kutuonesha kwamba hakuna anayejitosheleza. Kaburi walimomzika liliazimwa, aliazima mwanapunda, aliazima chumba mle ambapo alifanya kasherehe kidogo kapasaka, aliazima. Lakini Mungu anafuatilia baraka. Mungu anafuatilia baraka. Hii baraka niliyompatia anaitunza tunzaje? Hii baraka niliyompatia anaithamini? Mungu anafuatilia baraka, baraka anayokujalia. Na ndio maana wakati mwingine Nakuwa nimechoka, lakini nasema lazima niandae kitu niwaambie watu, kwa sababu Mungu alinipatia baraka fulani, na hiyo Mungu baraka aliyonipatia anaifuatilia. Kamugisha baraka niliyompatia, ile kipaji nilichompatia, vipi anakitumiaje? Lazima na mimi hiyo nigangane, nifanye kazi, nikae hiyo baraka aliyo, najua Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya watoto, anafuatilia. Je, watoto niliompatia? Kuna mwingine hata watoto hana, hajabatiwa kuzaa watoto, ana shida, lakini wewe Mungu amekujalia baraka, hiyo baraka Mungu anaifuatilia. Mungu amekupatia baraka ya kisomo, anafuatilia hiyo kisomo nilichokupatia, unakitumiaje? Unabadilisha nchi. Maana akasema vyote viumbe viwe vipya. Tunaposali sala ya uje Roho Mtakatifu, sisi ni co-creators binadamu, yani tunashiriki katika uumbaji. Anasema vipaji niliyopatia, je, mnabadilisha mazingira? Baraka hizo anazifuatilia. Huenda ni baraka ya nyumba aliyokupatia, anaifuatilia. Je, unalipea? Je, unailipea? Baraka ya nyumba amekujalia, je, umeimalizia? Baraka ya nyumba amekupatia. Kila baraka Mungu anayokujalia anaifuatilia, unaenda nayo vipi? Mungu ni mfuatilia. Maana akasema wale tisa wako wapi? Maana ninawafuatilia, ninawafuatilia. Mimi kuna watu hata nilisoma nao, watu wa kawaida ambao nilisoma nao, nasema Father Kamugisha bwana, na kufuatilia kwenye mitandao. Yaani usione hata sikupigii simu, lakini nafuatilia mafundisho. Kama binadamu anafuatilia namna hiyo, je, Mwenyezi Mungu anavyo? Yeye anafuatilia, sema tulisoma wote, nafuatilia mambo yako yanaendaje, tulisoma wote, nafuatilia. Sasa kama wewe mtu ulisoma naye anafuatilia, je, Mungu aliyekujalia baraka, Mungu aliyekujalia heri, Mungu aliyekujalia nehema, Mungu aliyekujalia fanaka, Mungu anafuatilia, Mungu anafuatilia. Kwa sababu Mungu anafuatilia. Ameshatoa baraka, hata ametoa baraka kwamba tuwe na kipindi saa ya kuchota baraka. Mungu anafuatilia hii saa inavyotumika. Naomba mjipigie makofi makubwa, mjipigie. Mungu anafuatilia. Hii ni fursa, Mungu anafuatilia. Hii ni baraka, Mungu anafuatilia. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika tabernakulo, tunaamini sisi wa Katoliki, anajificha katika maumbo ya mkate, anafuatilia, anafuatilia. Niliwahi kuona katoto kanalia. Mbona kasema, mbona unalia? Nasema Father, tulikuwa tunacheza mchezo wa kujificha. Nimejificha nikakaa kwenye kichaka, nusu saa imepita, hawajaja kunifichua. Wameanza mchezo mwingine wa kuruka kamba, mimi niko tu huko. Na amejificha. Amejificha. Yaani hakuna anayefuatilia huu mchezo tulikuwa tunacheza, mwenzetu yuko wapi? Wameendelea na mchezo wa kucheza kamba. Lakini Mungu anafuatilia. Mungu anapojificha, Bwana wetu Yesu Kristo anapojificha katika kanisa anafuatilia. Je, watu wanakuja kusali? Je, wanakuja kunijulia hali? Anafuatilia. Sio mtu anaacha mambo yaende, yuko anafuatilia kila kitu kinachofanyika, anafuatilia. Sasa wale tisa wako wapi? Wale tisa waliookoka katika ajali mwaka jana wako wapi? Wale tisa walioshinda mtihani wa darasa la saba wako wapi? Wale tisa waliopata ajira wako wapi? Wale tisa waliopata kifungua kinywa wako wapi? Wale tisa ambao hawakulala matumbo matupu wako wapi? Wale tisa walioongezewa kipato wako wapi? Wale tisa walioongezewa mshahara wako wapi? Wale tisa waliotoka chumba cha operation salama wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kike wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao watoto wao wa kiume wamepata wachumba wako wapi? Wale tisa ambao biashara yao imeleta mafanikio wako wapi? Biashara imeleta faida wako wapi? Wale tisa. Wale tisa ambao wamekamilisha ujenzi wa nyumba wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua pikipiki wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua sekido tuje mbele zake kwa shukrani. Zaburi ya 95 mstari wa 2. Naomba tumpigie makofi makubwa Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki cha leo ni kipindi cha shukrani. Tunakuja kama Msamaria kwa yale Mungu aliyotutendea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni utangulizi. Pointi ya kwanza, kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa.
Tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 17. Hawakutakasa wote 10, wale 9 wako wapi? Wale 9 wako wapi? Wakati natafuta mawazo ya kuhubiri kila Alhamisi nasema nitahubiri kitu hiki, lakini wakati mwingine napata mwanga kwamba nizungumze juu ya hiki. Ilikuwa imepita siku nikaona kijana amevaa t-shirt, kwa nyuma imeandikwa wale 9 wako wapi? Luka sura ya 17 mstari wa 17. Nikaanza kijana amevaa t-shirt, naisoma wale 9 wako wapi? Luka sura ya 17. Ili wazo ni likanikila mara ninawaza wale 9 wako wapi? Hilo wazo nikaanza kulifikiria. Nikaja kwenye maisha yangu nikasema labda kuna mambo labda nimeyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Nikasema labda kuna wengine wameyachukulia poa, nikaanza kutafakari. Sasa kutoshukuru ni kuchukulia poa. Kutoshukuru ni kuchukulia poa. Yaani ni kitu kina thamani, ni mtu amekufanyia jambo kubwa unachukua. Balzac alisema neno shukurani halifai kabisa, ni useless. Utalikuta katika kamusi lakini sio katika maisha, lakini sio kweli. Watu wanashukuru na hatutaki libaki katika kamusi. Neno asante, neno shukurani liingie katika maisha yetu. Kuna hadithi ya mtu aliyepotea msituni, alikuwa anamwelezea mwenzake akasema, niliogopa sana, nilisikia sauti za wanyama, sauti za ajabu, nikapiga magoti nikaanza kuomba. Akasema naomba nikukate kalima, Mungu alikusaidia? Akasema Bwana, kabla hajanisaidia akaja mtu akaniongoza, ni mtu anaufahamu msitu. Kabla Mungu hajaja kunisaidia akaja mtu, kumbe ni Mungu amekuja, lakini na hiyo akaichukulia poa. Wakati mwingine watu hawaoni mambo tunayowafanyia mpaka tunapoacha kuyafanya. Hayo ni maneno ya mtu aliyeyasema. Wakati mwingine Mungu hatuoni mambo anayotufanyia mpaka anapoacha kufanya. Kuna hadithi ya kufikirika haikuwa hivyo. Asubuhi saa zilifika za kuamka, jua halionekani, jua halionekani. Watu wakashangaa. Saa 12, saa 1, saa 2, jua halionekani, ni giza tu. Wakasema imekuwaje? Ikawa ni shida, watu wakatoka nje, watu wakaanza kuulizana, watu wakapigiana simu, ikawa ni wasiwasi, jua halionekani. Saa 5 jua halionekani. Kila mtu ikawa ni shida. Wengine wamepanga kwenda kulima, uwezi ukalima, waoni. Wengine wameanza kupanga kwenda kuchota maji, hawezi kuchota maji. Wengine wanabidi waende darasani, hawezi kwenda darasani. Mwalimu anajiuliza niende nisiende, watoto wanajiuliza twende, jua likakosa. Saa 7 hakuna jua. Ikawa ni shida, simu zikaanza kupigwa, kuna nini kimetokea nini? Ni hadithi, lakini kuna vitu vya namna hiyo katika maisha vinatokea. Kuna kitu unaweza ukawa nacho ni umeme. Una umeme unaupata asubuhi na jioni. Inafika mahara pametokea tangazo kwamba tutakuwa na matengenezo, umeme utakatwa, na hilo tangazo ulijui kama lipo, na simu yako haina chaji, unataka kuchaji, umeme haupo. Anaanza kukasi, anaanza kulaani. Lakini umeme je, ukiwepo tunashukuru. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavichukulia poa katika maisha, vikishaondoka ndipo unajua. Kuna sentensi ambayo ilisemwa na mtu mmoja akimlilia mke wake, jeneza lilikuwa pale, anasema ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, ungeendelea kuishi dakika 5 ningekwambia yote, lakini hayupo umuone, hayupo. Kwa hiyo zuri ambalo unaweza ukamwambia mwenzi wa ndoa, mwambie. Kuna wakati utamiss, kuna wakati utamuona, utatamani angekuwepo, ukamwambia hili ukamwambia lile. Lolote zuri ambalo unaweza ukalisema, liseme kwa mtu, usichukulie poa. Kitu chochote kizuri usichukulie poa, sema asante sana. Yaani ulimi utoke, sema asante sana. Maneno asante sana ni maneno ya kichawi, yanamroga mtu, anaendelea kukupatia hayo maneno ya tu, kwa sababu itafika siku utamuona umwambie asante sana, utamuona kwa vile ukiwa naye mwambie asante Sana. Appreciate, shukuru. Chochote usichukulie poa. Ngoja nikwambie, hata mtu anayekupigia simu si kwamba huo muda alionao ana cha kufanya, ni kwamba anakuthamini. Mtu anayekutumia message si kwamba amekosa shughuli ya kufanya, ni kwamba amekukumbuka na anakuthamini, uko kwenye moyo wake. Hicho kitu huyo mthamini. Mtu anayekutumia message. Palikuwepo na kardinali mmoja kule Marekani. Alikuwa anaitwa sana kutoa mafungo, kutoa semina, mpaka wengine analalamika sema, yani kazi zimekuwa nyingi, yani mialiko, nachoka. Ikipita miezi mitatu hakuna aliyemwalika, anaanza kulalamika, hivi watu wamesahau kwamba nipo, yani sioni mwaliko. Kwa hiyo popote unapokumbukwa, popote unapothaminiwa, usichukulie poa. Ina maana watu wamekufikiria, watu wanakuthamini. Wale wakoma 9 walikuwa na ukoma wa kuchukulia poa, na uliwazuia waliotibiwa wasirudi kwa Yesu. Lakini wale wanaoacha kila kitu katika mkono wa Mungu watauona mkono wa Mungu katika kila kitu. Msamaria mwema aliacha kila kitu katika mkono wa Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, wakoma wale 9 walipoponywa walichukulia poa kipimo kikubwa cha Mungu. Mungu anapotoa apimi kwa kijiko. Mungu apimi kwa kijiko, kijiko ni kidogo. Aliwarudishia wakoma hawakuwa na vidole, akawarudishia vidole. Hawakuwa na kucha, akawarudishia kucha. Hawakuwa na pua, akawarudishia pua. Yaani Mungu apimi kwa kijiko. Akishaamua kukupatia, anakupatia, amekupatia. Lakini wakachukulia poa ukubwa wa neema na baraka. Wakoma walikuwa wana sauti, walikuwa wana vidole, lakini Mungu akawarudishia. Kwa hiyo wakachukulia poa kipimo kikubwa cha Mungu. Na Mungu Yesu Kristo alituambia kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa, lakini kilichoshindiliwa. Mtume Paulo anatuambia, nani amekupendelea wewe? Una kitu gani wewe ambacho ukupewa? Na ikiwa umepewa, ya nini kujivunia kana kwamba ukupewa? Naomba mwambie jirani yako aliye karibu nawe, wewe ni cha kupewa. Mwambie tena, wewe ni cha kupewa. Wapendwa, cha kupewa. Unajua, wewe akasema Father Kamugisha, unatuambia nini? Tumepewa. Hata sauti ninayoitumia sasa nimepewa na Mungu. Kuna watu sauti haitoki, kuna watu hawezi wakaongea. Unaona, tumepewa. Kama ni akili, kuna watu ni vichaa. Sasa wewe una akili timamu, una akili timamu. Kitu gani ambacho hatukupewa? Akili hiyo inakusaidia kupata vitu. Tumepewa. Kwa hiyo sisi ni cha kupewa. Nikikwambia ni cha kupewa, usinune. Tumepewa, na mimi nimepewa, na mimi ni cha kupewa, na wewe ni cha kupewa. Ni umoja, tuko kanisani, ni umoja wa watu wanaoitwa cha kupewa. Tumepewa. Kwa msingi wa maneno ya Mtume Paulo, tusimbanie Mungu shukurani. Tusimbanie Mungu shukurani. Unapokuja hata kanisani kushukuru, usimbanie Mungu shukurani. Shukuru. Kuna kutoa sadaka, kuna kutoa zaka, shukuru, usibane. Waga kwa mfano, unaona watu kwenye harambee, ukianza kuona mtu amehesabia hela mfukoni, hapo anataka kubana tena anazigusagusa. Sasa kujua kama 500 inakaaje ni shughuli. Anagusagusa, anapima na urefu na upana, inawezekana ni 2000. Lakini Mungu atubanii. Mungu hahesabii kwenye mifuko, anamwaga, anamwaga. Apimi kwa kijiko kile cha teaspoon, hapana. Lakini wakati mwingine tunambania, inapokuja tunambania. Na kuna wale nienda dukani wanibadilishie change, Mtu akasema, Father, mimi nakwambia ukweli hapa, uwezo ukaniambia chochote, mimi nitakwambia hii hela yote, hii change hii yote hii umeitoa kanisani. Hii yote hii umeitoa. Nienda kuibadili. Sasa Mungu yeye afikirii mambo ya change. Mungu anakupatia noti iliyokamilika. Afikirii. Mungu habani. Yaani unaona oxygen tu, angekubania oxygen, angekubania oxygen tu ingekuwa ni shida. Angekubania oxygen. Sasa mimi unavyonibania nikubania oxygen. Au utakapoenda mbinguni aseme kwamba ile sadaka uliyotoa ndio matumizi yako ya kila siku mbinguni. Kuna ambao watapata shida lakini kuna ambao wataneemeka. Nachotaka kusema tusimbanie Mwenyezi Mungu na yeye atubanie. Tusimbanie na yeye atubanie. Naomba tumpigie makofi makubwa, atubanie, atubanie. Hajatubania hewa, hajatubania mazingira, hajatubania hata wazazi, hajatubania. Sasa inafika wakati sisi tunambania. Wale tisa wako wapi? Wale tisa wako wapi? Tatu, wakoma wale tisa walioponya walichukulia poa sababu ya kumshukuru Yesu. Kila mara sababu ya kumshukuru Mungu tunayo, tusiichukulie poa. Sababu tunayo na uwezo tunao. Sasa tunahitaji nia, wakati mwingine nia iwepo. Nne, wakoma wale tisa waliponya walichukulia poa uwezo wa kumshukuru Mungu. Kila mara tunapotendewa mema, uwezo wa kumshukuru Mungu tunao, sauti tunayo, sasa tukasema asante. Tano, wakoma wale tisa walioponywa walikuwa na nia njema ya kumshukuru Yesu, lakini walichukulia poa. Nia njema haitoshi, lazima ifanyiwe kazi. Ndio maana Papa Yohane Paulo wa Pili alipoenda Marekani alianza na ujumbe kwamba lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike. Naomba tuseme kwa sauti, lazima kitu kifanyike. Tuseme kwa sauti, lazima kitu kifanyike. Hata kwa nchi yako, kwa taifa lako, lazima kitu kifanyike. Hata kwa familia yako lazima kitu kifanyike. Ni mtoto umetoka, ya wazazi wamekutoa, umesoma, umepata kazi, lazima kitu kifanyike. Yaani hiyo iwe lazima kitu kifanyike. Kama Yesu alivyokuwa anasema, imenipasa kuwa katika nyumba ya Baba, imenipasa kuwa katika. Sasa lazima kitu kifanyike katika maisha. Tusipite hii dunia kama wapita njia. Hatuna njia ya kurudi nyuma. Siku zinapoenda zimeenda, lakini lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, kwa sababu na umri unaenda. Nakumbuka nilikuwa naenda Dar es Salaam kwenye ndege, nikakutana na baba alikuwa jirani yetu kule Kashozi. Sisi tunatokea Kashozi Kibale. Tukawa tunaongea. Sasa Father Kamugisha, naona unafanya haya mambo ya kuhubiri, mambo ya nini, unaandika vitabu, lakini anza kufikiria kuwa na ofisi sehemu mbalimbali, anza kufikiria kuteam up na vijana. Akasema siku hazirudi nyuma, Kamugisha, Father Kamugisha. Umri unaenda lazima kitu kifanyike. Huo ushauri nimeuchukulia mno. Akasema siku zinaenda, lazima kitu kifanyike. Na hiyo ndio iwe lugha ya kila mtu, lazima kitu kifanyike. Nia njema haitoshi, lazima kitu kifanyike. Umenuia kuanzisha biashara, lazima kitu mwaka huu kifanyike. Utagusa mkono, usiweke mikono chini, lazima kitu kifanye nini? Kifanyike. Na usije ukasema mimi nimezeeka, mimi ni hapana, hapana. Hiyo lugha iache, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike. Uzee ni namba, lazima kitu kifanyike, lazima kitu kifanyike. Tutoke hapa tunuhie kumshukuru Mwenyezi Mungu, tutoke hapa tunuhie kufanya, lazima kitu kifanyike. Sita, wale wakoma tisa walipoponywa walichukulia poa muda muwafaka wa kumshukuru Yesu. Muda muwafaka wa kumshukuru Mungu tunao.
Useme sina muda, muda hautapatikana, linalowezekana lifanyike. 7, wale wakoma 9 walichukulia poa sauti ya kumshukuru Mungu. Sauti wanayo, wanaweza wakamshukuru Mungu. Naomba tuseme asante Yesu. Naomba tuseme asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Asante Yesu. Sifa kwa Yesu. Sauti tunazo. Mimi ninapoamka asubuhi, ninapoweka mguu pale, nimeamka kitandani, naweka mguu chini, nasema asante Yesu. Naweka na wakushoto sifa kwa Yesu. Hapo naenda kuzima alarm clock inayoniamsha, naiweka mbali kusudi ndio ndotaamka. Lakini asante Yesu, sifa kwa Yesu, kwa sababu sauti unayo, sema sauti unayo, asante Yesu, sifa kwa Yesu. 8, wale wakoma 9 walioponywa walichukulia poa maneno asante sana. Papa Benedict amesema hivi, wale ambao kama Msamaria aliyeponywa wanaujua kusema asante sana, wanaonesha kuwa hawachukulii kila kitu kama haki yao, bali kama zawadi ambayo inatoka kwa Mungu, hata kama inafika kupitia wanaume na wanawake au kupitia maumbile. Hivyo imani inajumuisha kumfungulia mtu neema ya Bwana. Inamaanisha kutambua kuwa kila kitu ni zawadi, kila kitu ni neema, ni hazina ya ajabu iliyojificha katika maneno mawili, asante sana. Maneno mawili asante sana ni hazina kubwa. Asante sana. Yaani kila kitu Mungu anatoa vitu hata kupitia kwa watu, hata kupitia kwa watu. Ni Mungu anakupatia hata kupitia, kwa sababu unapomuomba aji physically, aji ni kimwili unamuona, anatumia watu. Kwa hiyo maneno asante sana yatumike sana. Naomba turudie asante sana. Asante sana. Yaani hayo maneno tuyatumie mara kwa mara katika maisha. Maneno hayo ni hazina, anasema Papa Benedict mstaafu. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa anatembea kando ya bahari ya Hindi na mtoto wake wa kiume. Mara wimbi likamchukua mtoto wake wa kiume, lakini akaokolewa na mvuvi Msamaria mwema. Baada ya kumchukua huyo baba alimuuliza mvuvi, umedive, umemwokoa mtoto lakini ngoja nikuulize, yaani mimi unaniona mjinga eh? Unaniona mjinga? Kofia yake iko wapi? Kofia iko wapi? Alikuwa amevaa kofia, kofia iko wapi? Lakini ameokoa mtoto. Maisha na kofia wapi wapi? Si kofia inaweza ikanunuliwa, lakini uhai uwezo ukaununulia. Alichukua poa. Mtakatifu Paulo mtume, ukisoma waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 18 anasema hivi: shukuruni katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni katika kila jambo, shukuruni katika kila jambo. Liwe zuri shukuru, liwe baya shukuru. Uwezi ukajua Mungu anaweza akafanya yote hayo akatoa kitu kizuri. Yote yakishasemwa, narudia, wale 9 waliopata shahada ya uzamili wako wapi? Wale 9 waliopata shahada ya kwanza wako wapi? Wale 9 waliopata ufaulu mzuri katika masomo wako wapi? Wale 9 ambao katika masomo yao wamekuwa kichwa na si mkia wako wapi? Wale 9 ambao wameweza kulipa karo ya watoto wako wapi? Wale 9 ambao wanaweza kuvuka mwaka salama wako wapi? Wako wapi? Pointi ya pili, shukrani ni fadhila ndogo sana, kutoshukuru ni kilema kikubwa sana. Shukrani ni fadhila ndogo sana, kutoshukuru ni kilema kibaya sana. Ni rahisi kila mara kushukuru kwa lile lililotolewa, ulilolipokea, badala ya kulalamika ambalo halijapokelewa. Mojawapo ya tabia hizo inakuwa desturi. Kuna mtu anapokea analalamika, mwingine anapokea anashukuru. Kuna dereva wa teksi ameshangaza watu. Akiingia abiria anamsalimu vizuri, anamuuliza jina, yeye anajitambulisha, alafu anamuuliza abiria, nikupe soda? Nina soda. Abiria mmoja akasema, kutaka kumchallenge, akasema mimi situmii soda, natumia juice. Akasema no problem, na juice ninayo. Na juice ninayo. Huyu Akaanza kushangaa, akasema sijawahi kuona taxi driver ambaye anaenda na juisi na soda anampatia abiria. Huyu akaanza kumwelezea akasema zamani nilikuwa nalalamika, sipati wateja, sifanyi nini, lakini kuna mtu akanishauri akasema, badala ya kulalamika, kwa nini gari lako usio unalisafisha linakaa likiwa safi? Kwa nini gari lako usiweke perfume? Kwa nini kwenye gari lako usiwe na soda? Kwa nini kwenye gari lako usiwe na juisi? Kwa hiyo nikaacha kulalamika, na kilichotokea sasa hivi hata sipaki muda mrefu sana, maana wateja wangu ni wengi wananiita, nakuwa nyumbani tu nasikia call, alo, nipeleke uwanja wa ndege, alo, nafika Izimbia, alo, nifikishe Minziro, kwa sababu wanaona ile huduma. Akasema nimeacha kulalamika, ninachokifanya natoa huduma bora. Nimeacha kulalamika, ninachokifanya natoa huduma bora. Kwa hiyo nawaomba katika maisha tuache kulalamika. Kinachohitajika, toa huduma bora, toa huduma bora. Namna ya kumkaribisha mteja, namna ya kufanya nini, toa huduma bora, acha kulalamika. Tuko wote sasa. Huko kwenye familia ni mwanandoa, mwingine analalamika mume wake hamjali, afanyi nini? Hapana, ongeza dozi ya upendo, ongeza dozi ya upendo, badili mkao, badili muonekano. Badili muonekano, muonekano. Sasa usije ukaanza kulalamika tu kila mara. Kwa nini usiboreshe hata na muonekano? Kwa nini usiboreshe mambo mengine? Yaani badala ya kulalamika, mpokee anapoingia, msalimie asubuhi, ongeza dozi ya upendo, ongeza dozi ya upendo badala ya kulalamika. Una wateja. Nilifurahi siku moja, nilienda kupata chakula hoteli moja pale, nikakuta mtu anamiliki hoteli hapa Bukoba, nikakuta ameagiza chakula na yeye anamiliki hoteli. Nikasema sijakuelewa, si ile hoteli ni yako ama waga niko mistaken? Sema father, ndio ni mimi naimiliki hiyo hoteli. Nikasema sasa unafanya nini hapa? Hawakupika kule? Akasema father, hapana, nimekuja kujifunza. Hawa naona wana wateja, naangalia huduma yao inavyoenda, nimekuja kujifunza, ndio kimenileta hapa. Nimekuja kula, lakini nimekuja kujifunza. Kwa hiyo alalamiki, anaenda kufanya nini? Kujifunza. Ni kitu gani cha zaidi wanachokifanya ambacho mimi sikifanyi? Kwa hiyo badala ya kulalamika, boresha mambo. Ni taxi driver ana juice. Taxi driver kwani hela anayoitoa akinunua shilingi 500 soda, nani, mtu amemchaji shilingi 20,000, akitoa soda akampatia abiria, sana ongeza siku nyingine sana anakuja mpaka hata ana juice, wenda alikuwa na thermos hata na chai. Lakini hivyo vyote badala ya kulalamika, boresha mambo. Sasa badala ya kusema ninakwama wapi, boresha mambo ili mambo yaende, wateja waje. Tatu, ninaelezea sifa, samahani, naelezea hapa, naanza kuelezea sifa za mtu ambaye ashukuru, mwenye kilema cha kutoshukuru, aoni sababu ya kushukuru. Unapoamka asubuhi, toa shukurani kwa ajili ya mwanga wa asubuhi, kwa ajili ya uhai wako na nguvu. Toa shukurani kwa ajili ya chakula chako na furaha ya kuishi. Kama huoni sababu ya kushukuru, kosa liko kwako. Pili, mazoea huzaa kutoshukuru. Wale koma tisa wa koma tisa walipoponywa ukoma hawakurudi kushukuru kwa sababu ya kilema cha kutoshukuru. Mazoea huzaa upofu. Kuna baadhi ya watu wanapopata kitu kutoka kwa mtu au kwa Mungu wanasahau kurudi na kushukuru. Mwenye kilema cha kutoshukuru hawatashukuru wazazi na hata Mungu hatamshukuru. Tafakari maneno ya Mtakatifu Teresa wa Avila: katika vitu vyote vilivyoumbwa tambua ukarimu na hekima ya Mungu, katika mambo yote mshukuru Mungu. Tatu, mtu aliye na kilema cha kutoshukuru apangi kushukuru, ana ratiba ya kushukuru. Kushukuru kuweka katika ratiba. Binadamu hawezi kuishi kiholela holela, lazima umpangie utaratibu, lazima umpangie ratiba, lazima umpangie utaratibu. Kuwa na utaratibu wa kushukuru. Ndio maana Marekani wameweka siku kama taifa ya kumshukuru Mungu.
Imewekwa katika kalenda ili pawepo na siku ya kumshukuru Mungu. Lakini hata na sisi tunafanya hivyo hivyo mwaka mpya. Tunapofunga mwaka tunashukuru. Nne, aliye na kilema cha kushukuru atambui hadhi ya mfadhili na thamani ya zawadi. Mazuri mengi ya watu husema wanapokufa. Tukiwa nao hatutambui hadhi yao. Wakoma tisa wakutambua hadhi ya Yesu, mpaka kisa hiki kinaandikwa hawakutambua. Tano, mwenye kilema cha kutoshukuru achukui njia ya watoto wadogo. Yesu alisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na elimu, umeyafunua kwa walio kama watoto. Naomba uwe kama mtoto katika kushukuru. Chukua njia ya kitoto ya kiroho, uwe kama mtoto. Katoto kanavyosema asante, na sisi tuseme kama watoto asante. Namna hiyo hiyo. Shukrani ni fadhila, kutoshukuru ni kilema. Tunasoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 4, afadhali kushukuru. Naomba turudie, afadhali kushukuru. Afadhali kushukuru. Watu ambao wana kilema cha kutoshukuru kila mara ni wahitaji, ni wahitaji. Dunia inazungukia kwao na ratiba zao, hawana muda na wewe isipokuwa kama wanahitaji kitu kutoka kwako. Wanakutegemea uwasaidie. Kila mara watakukumbuka mara moja ambayo utawasaidia, watakumbuka na watasahau mara elfu ulizowasaidia. Yote akishasema wanauliza, wako wapi wale tisa? Wale waliomaliza madeni sugu wako wapi wale tisa waliomaliza madeni sugu? Wale tisa ambao wameweza kununua viwanja mjini hapa wako wapi? Wale tisa ambao wamenunua wako wapi? Wale tisa ambao wamekombolewa na ulevi wako wapi? Wale tisa ambao wamefurahia oksijeni ya Mungu bure wako wapi? Pointi ya tatu, tunaelekea kumaliza. Ukimsahau Mungu umejisahau. Ukimsahau Mungu umejisahau. Ukimsahau Mungu umejisahau. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu? Tunaposhukuru tunampatia Mungu utukufu. Kuna watoto wa chekechea, katoto kamoja kalikuta wameweka maua mashada, maua mazuri. Sema, hizi ndizo simu za Mungu na mimi nitampigia simu. Yaani Mungu anaongea na sisi kupitia maumbile, vitu vizuri alivyoviumba. Mungu anaongea na sisi. Na ukimsahau Mungu umejisahau, kwa sababu wewe ni kiumbe unamhitaji Mungu. Kuna mimea ambayo tunaita evergreen, yaani mimea ambayo ni evergreen, maana yake isiyokauka, yenye majani mwaka mzima. Yaani kuna mti ambao ni evergreen mwaka mzima, licha ya mabadiliko ya hali ya hewa inayoizunguka mti ni evergreen. Wakati wa joto ni evergreen, wakati wa baridi ni evergreen. Mimi naomba shukrani iwe kama hivyo hivyo, yaani shukrani iwe kama kuwa evergreen. Katika baridi evergreen, katika joto evergreen. Naomba turudie evergreen. Evergreen. Yaani katika shida evergreen, katika joto evergreen, katika matatizo evergreen. Wewe ni kushukuru tu, wewe ni kushukuru, kwa sababu Mungu anaona mbele, Mungu anaona makubwa, hujui aliyoyapanga. Wewe ni kushukuru. Naomba iwe evergreen, na tukimsahau Mungu tumejisahau. Pointi ya mwisho, shukrani ya punda ni mateke. Naomba turudie, shukrani ya punda ni mateke. Tunasoma Luka sura 23 mstari wa 21. Lakini wakapiga kelele wakisema, msurubishe, msurubishe. Huenda Yesu aliyowatendea mema, wengine walisema msurubishe. Huenda jamaa za wakoma walisema msurubishe. Ndio maana Wahaya tuna methali zinazosema koigusemfrebe kuniga, ukishibisha tumbo sana linakukaba, linakukaba shingo, linakukaba. Ukishibisha sana linakukaba. Lakini tuna methali nyingine inasema enjoki bagisimisa omuliro, yaani nyuki wanamshukuru kwa kumchoma. Shukurani ya punda ni mateke. Watu ambao hawatakushukuru ni watu uliowatendea mema, tena watu wa familia, watu wa nyumbani kwako. Kuna watu umewaleta mjini hapa, umewaleta mafumbo, hawaujui mji, wakauona mji, Wakaona Bukoba by night, walikuwa hawajawahi kuona Bukoba by night. Umewatoa vijijini ukawaleta hapa, lakini ndo watarudi vijijini kukusema vibaya. Sema mimi naishi naye bwana. Nyie yani nyie mnaongea tu. Yani sisi tuko kwenye rufu ile ile, bati lile lile. Yule ni mshenzi kabisa. Yani mtu uliyemsaidia, mtu uliyemtendea mema ndiye atakuwa wa kwanza kukunenea mabaya. Mtu uliyemsaidia. Ndio watu wengi katika familia, hata ndugu, unakuta ndugu wakubwa wamewatoa wadogo, lakini wengine hata wanakosa shukrani. Mwingine anajua hata ajui thamani ya hela anayoipokea mpaka pale atakapoanza kufanya kazi na kujua thamani ya hela. Unaweza ukamtoa huku ukamleta hapa, hata gesi anaacha inatoka. Ajui thamani ya gesi. Ajui. Lakini siku atakapoanza kufanya kazi na kuanza kupata hela na kuanza kuzitumia na kuzipangilia, kama ni mtu wa shukrani atakumbuka uliyomtendea. Lakini shukrani ya punda ni mateke. Kuna watu wengi sana wametenda mema, lakini wamejibiwa hovyo, hawakurudishiwa mema waliotendewa, wamerudishiwa mabaya. Enjoki bagisimisa omuliro. Yesu baada ya kutibu watu wanasema msurubishe, wanasema msurubishe. Ndio maana methali ya Wahaya inasema, ninaotibu vidole ndio uiba viazi vyangu, abontambire nkumu mboba yemfumaza. Huenda waliomwambia Pilato msurubishe ni wale aliyowatibu. Ndio maana Yeremia sura ya 18 mstari wa 20 tunasoma hivi, nabii Yeremia. Yeremia aliwaombea watu wa Yerusalemu, lakini wao walimshukuru kwa kumlahani. Walirudisha mabaya kwa wema. Shukurani ya punda ni mateke. Binadamu hana budi kuendeleza taratibu kwa ajili ya migogoro yote ya binadamu, mbinu ambayo inakataa kumuumiza mtu kwa sababu amekuumiza. Uchokozi na kulipa kisasi hivyo havihitajiwi. Kuna bwana mmoja anaitwa Androcles. Alitoroka kutoka kwa bwana wake, alikuwa ni mtumwa, akakimbilia msituni. Msituni akitangatanga akakutana na simba. Simba akanguruma kana kwamba anaumwa. Simba akwenda kumkamata. Simba akawa analalamika, anainua nani wa mbele hii, ananua mguu wa mbele. Simba yule akaona kwamba kuna mwiba umechoma umeingia ndani, akaenda akatoa mwiba kwenye mguu wa simba. Simba akaanza kumlambalamba. Baadaye simba akawa anamuelekeza anataka waende pangoni. Simba akaenda akaleta nyama akamletea, lakini ilikuwa ni nyama mbichi. Baadaye simba akakamatwa na yule mtu, wakamatwa na mfalme. Yule mfalme alipomkamata wakamweka kwenye kibanda simba, siku tatu hawajampatia chakula, na yule binadamu wameweka pembeni. Baadaye wakamwachia binadamu, wakamweka kwenye kile kibanda alichokuwepo simba, wakiangalia namna atakavyomlalua. Lakini simba alimlambalamba, akakumbuka wema aliyomtendea. Naomba tujibu wema kwa namna hiyo. Ningetaja kwa haraka haraka litania ya shukrani. Shukrani ni utangulizi wa muujiza. Kama Mungu nataka kufanyia miujiza, shukuru. Kushukuru, shukrani ni masifu. Anwani ya Mungu ni masifu. Naomba mwambie jirani yako, anwani ya Mungu ni masifu. Anwani ya Mungu ni masifu. Wewe naomba kila mara unapoamka asubuhi msifu Mungu. Wewe ni Yehova, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Muumba. Hatua na vituo vinapangwa na wewe. Msifu Mungu. Mungu aweza akajisifu. Amka asubuhi, Mungu anasimama kwenye masifu. Ndio maana unaona zaburi nyingi zilizoandikwa na Daudi zilikuwa ni za kumsifu Mungu. Ni neno jema kumsifu Mungu. Zaburi ya 92 anashukuru Mungu, anasimama kwenye masifu. Asubuhi sifu. Na kanisa Katoliki hata ibada zetu zimepangwa, neno shukrani inarudiwa. Bwana awe nanyi, inueni mioyo.
Sasa tunakuja ni vema na kumshukuru. Pale unaona maneno ya kushukuru, yani misa yote neno kushukuru na neno ekaristi linatokana na neno la Kigiriki linamaanisha shukrani. Yani siri ya mafanikio ni shukrani. Na ibada yote maneno ya shukrani yanajirudia sana, yanajirudia sana. Kushukuru ni kukumbuka. Nyama choma haiwezi kawa tamu sana ukamsahau aliyeichoma. Kushukuru ni kuomba tena. Unaposhukuru unaomba tena. Kushukuru ni kulipa jema kwa jema. Kushukuru ni mategemeo, maana Mungu anategemea umshukuru. Kushukuru ni kiingilio. Unapoingia kanisani, ingia kwa kushukuru. Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malango yake kwa shukrani. Kushukuru ni kiingilio. Popote unapoingia, hata uingie hospitalini, ingia kwa kushukuru. Shukrani ni kiingilio. Mungu nakushukuru utakavyoniponya ugonjwa huu. Yaani unaingia kwa kushukuru. Wewe ni mwanafunzi unaingia darasani, kiingilio, ingia kwa kushukuru. Mungu nakushukuru kwa hei ya chemistry utakayonipatia, kwa hei ya hesabu utakayonipatia. Ingieni kwa kushukuru. Unaingia kanisani, Mungu nakushukuru kwa neema na baraka nitakazopata. Shukrani ni kiingilio. Unapoingia madhabahuni hapa, ingia kwa kushukuru. Unapoingia kanisani, ingia kwa kushukuru. Unapoingia kwenye nyumba yako, ingia kwa kushukuru. Malango yote, malango yote ingia kwa kushukuru. Kuna baraka ya mlangoni, kuna baraka ya mlangoni. Kushukuru ni kupanua saizi ya Mungu. Kushukuru ni kutoa sadaka. Kushukuru ni kujipenda. Kushukuru ni ufunguo. Kushukuru ni kuwa na sababu. Kushukuru ni sumaku ambayo inavuta neema na baraka. Kushukuru ni kutegua mtego. Kushukuru ni kutegua mtego. Ufadhili ni mtego. Neema ni mtego. Ukarimu ni mtego. Unaposhukuru unategua mtego. Unapokula matunda, kumbuka aliyepanda mti. Msamaria alimkumbuka Yesu aliyemponya. Msamaria anaonyesha kuwa na imani kamili kwa kurudi kumshukuru Yesu Kristo. Hapa walio walijiona taifa teule wanaaibishwa na huyo ambayo siye Myahudi. Shukrani ni mbegu nzuri. Panda mbegu ya kushukuru, panda mbegu ya kushukuru. Nafanya baraka zihesabike. Kwa mfano, unafanya baraka zako zihesabike. Hebu tujaribu kuhesabu baraka. Kuwa na uhai ni baraka. Fanya baraka hii ihesabike kwa kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Kuwa na watoto ni baraka. Fanya baraka hii ihesabike kwa kuwathamini, wapeleke shule, wajengee msingi mzuri wa maisha mazuri ya kesho. Ukifanya hivyo, baraka yako unafanya ihesabike. Kuwa na uwezo wa kujenga nyumba ni baraka. Fanya sherehe ya kuzindua nyumba. Usijenge nyumba ikapita bila kufanya sherehe ya kuzindua. Unahesabu baraka, zindua nyumba. Yaani watu wamejenga nyumba, wameishi humo miaka 20, hakuna uzinduzi, hakuna kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu, zindua, fanya uzinduzi wa nyumba. Kuwa na jubilei katika maisha ni namna ya kuhesabu baraka. Juzi juzi tumefanya jubilei ya miaka 10 ya parokia ya Minziro. Wengine wakaniambia, Father, hatujawahi kusikia parokia yote inafanya jubilei ya miaka 10. Nikasema ipo, jaribu kugugo, inaitwa jubilei ya aluminium. Kama mjui jubilei ya aluminium. Tumezoea za dhahabu, tumezoea jubilei ya almasi. Sasa kuna jubilei, tumezoea jubilei ya fedha, lakini kuna ya aluminium, kuna hata ya mbao. Unaona? Kuna hata ya mbao. Nyie mnafikiri ni za dhahabu tu, ni za fedha tu. Kuna jubilei, ni namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna jubilei ya mwaka mmoja, kuna hata jubilei za karatasi. Sisi tumezoea za hiyo, ndio naambia ni kweli Google. Kuna jubilei ya mbao, kuna ya karatasi, kuna ya bati. Wenyewe za fedha tu na za almasi. Kuna jubilei hizo ndio ili namna ya kufanya kuhesabu, kwa sababu katika maisha shida ni nyingi, matatizo ni mengi. Sasa utakuwa unaenjoy lini? Kila mara unasema nitakapofikisha umri huu nitaenjoy, nitakapofikisha hii ndio nitafurahi. Hapana, furahi sasa hivi, miaka 5 furahi, mwaka mmoja furahi, fanya jubileo hiyo. Ndio unaposhukuru. Shukrani ni sumaku. Shukrani yako ya kisumaku, unapokuwa na shukrani zaidi, unavuta kisumaku vitu vingi. Naomba tuendelee kushukuru, tuwe evergreen katika mambo ya shukurani. Naomba turudie evergreen, turudie tena evergreen. Katika shida shukuru, katika matatizo shukuru, Katika furaha shukuru, evergreen. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba niliyoyahubiri mengine nimeyaweka sikuyamalizia yote, nimeweka katika kitabu hiki, Wale Tisa Wako Wapi. Ukipata shukuru. Na huku nyuma nimeweka litania ya shukrani. Kitabu hiki bei yake ni shilingi 2000, na unaponunua vitabu hivi unachangia kazi za utume, na ili kipindi chetu cha Saa ya Kuchota Baraka kiweze kuendelea. Kwa hiyo ni kitabu Wale Tisa Wako Wapi, ukipata shukuru. Kina sura 4 ambazo zingine nimezigusia kwa ufupi, zingine ni litania ambayo nimeigusia kwa ufupi lakini iko nyuma, na nyingine ambayo hata sikuweka nyuma inapatikana katika kijitabu. Unaponunua kitabu hiki unanisaidia kuendeleza kazi ya Mungu, na mimi nafanya haya mambo yote kwa sababu Mungu ananifuatilia. Mungu anafanya nini? Ananifuatilia. Kama classmate wangu alivyosema, Kamugisha na kufuatilia unavyoendelea, kwa sababu tulisoma wote, kuna kitu nilikuwa nakiona, nataka kujua unaendeleaje. Sasa sio tu classmate ananifuatilia, najua na Mungu anafanya nini? Ananifuatilia. Kwa hiyo naomba nyinyi mnaponisaidia tunashirikiana katika Mungu kila alichotujalia. Lakini nawaomba tutoke na hilo neno, maneno hayo mawili. Asante sana.